Mpenzi mtazamaji, karibu tena, na leo hii tunaangazia masuala ambayo yamefanyika jana katika bunge letu la kitaifa kwamba Finance Bill sasa wameanza kuidiscuss kule na kuona kwamba iwapo itapitishwa ama watafanya vipi. Lakini jana kumekuwa na vita kubwa sana pale parliament. Tunaona wale ambao wanasapoti upande wa serikali wanaunga mkono, lakini ambao wanaunga Wakenya mkono basi wanasema reject Finance Bill 2026 2027. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akiwapa wa viongozi mawaidha ya kuongoza Wakenya kwa njia ambayo iliyo bora. Hacha tuambie labda inakuwaje, labda yale mambo yalijirudia mwaka wa 2024 tarehe 25 Juni pale, huenda yakajirudia ama inakuwa vipi? Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News na Penina Rasugu Media. Na nashukuru kwa mtazamaji ambao unanitazama kwa mara ya kwanza na hata kwa wale ambao wamekuwa wakinipigia simu, na kuna watu wengi sana wamenipigia simu na matendo, wakishuhudia matendo ambayo Mungu amewatendea. Na wewe unayenitazama siku ya leo, ningetaka tuandamane moja kwa moja. Watu naambiaga watu, mimi si mwanasiasa, lakini mimi hutoa ushauri wangu kwa kila mtu, hutoa ushauri pia kwa wanasiasa na hata viongozi wa Kenya, kwa sababu mimi Mungu ameniita kuhudumia watu wote, hata wanasiasa, kwa sababu najua kwamba sauti ya nabii sauti ya Mungu pia. Siku ya leo tunaangalia kwamba kuna mswada unaoendelea wa Finance Bill, na kwa hakika tukiangalia huu mswada umelete tumbo joto sana kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wote wako na hasira sana na serikali hii inayotawala kwa sasa, kwa sababu mswada unao nizungumziwa katika bunge si mswada ambao unamjali mwananchi wa kawaida, na wala ule mswada wote hakuna mahali mwananchi wa kawaida amehusishwa. Kwamba tu ya kwamba rais wa nchi anaweza keti tu chini na akaandika bajeti yake mwenyewe, kisha pia akachukua watu wachache pale na wakaandika kwa hisia zao wenyewe na wakalete bungeni tu kwa nia moja tu ya kuwakandamiza wananchi. Na hilo jambo limeleta uchungu mwingi sana katika wananchi wa Kenya, na niliwaambia kwamba rais wa Kenya chochote anachozungumza sasa inakuwa ni kero, anachofanya inakuwa ni kero katika kwa Wakenya. Kila hatua anayechukua inakuwa ni kero kwa Wakenya, na lile jambo limeleta shida kubwa sana na wasiwasi kubwa sana katika Wakenya wote, kwa sababu unaona kwamba bajeti ambayo inayofanywa haijaangazia mwananchi kwa lolote. Ni bajeti ambayo tu imeangaziwa pale ya kusaidia watu ambao ni matajiri, ya kusaidia viongozi wa serikali, na ni bajeti tu ambayo tu unakuta kwamba malengo yao ni ya watu binafsi, si haijajali Mkenya popote. Na rais tuliyemchagua tulimchagua kwa sababu ya masilahi ya Wakenya. Tulimchagua kwamba aweke masilahi ya Wakenya mbele ya kila kitu, lakini unaona kwamba alipoingia pale, yeye aliweka masilahi yake mbele na akaweka masilahi ya matajiri mbele. Kwa hivyo mtu wa kawaida, huyu mtu wa kawaida ambaye ni Wanjiku, yeye ametelekezwa mbali na haonekani kama ana faida yote katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo mwananchi kwa Kenya yeye tu anahesabiwa tu na barabara ama na nyasi ambayo tu inaweza fikwa mtu itengeneze barabara ya mtu apite. Kwa hivyo hii finance bill tumeona kwamba ni finance ambaye inachochea uhasama kati ya mwananchi na serikali, na ni hatari sana kwa wanaopitisha, kwa sababu Wakenya wamewatazamia macho hivi. Na mimi natoa tu ushauri wangu na pia natoa tu onyo kwa wale ambao wanaopitisha huu mswada. Elewa kwamba Wakenya wanawatazama, macho ya Wakenya imewaelekea mnaotaka kupitisha huyo mswada. Na wacha niwaambie ukweli kama nabii wa nchi hii, watakaopitisha mswada huo watakuwa na shida na Wakenya. Nafikiri watakuwa na shida na Wakenya na yawezekana kwamba wameanzisha vita na Wakenya. Kwa hivyo huu mswada ni mswada ambao unalete mgawanyiko Kati ya serikali na nchi ama kati ya rais na mwananchi aliyemchagua.
Sasa tunaona wale ambao walichaguliwa na chama cha UDA, pia kuna baadhi ya wengine ambao wanasema hatutaunga mkono ule mswada kwa sababu unakuja kuumiza Wakenya. Labda wafikiria pale katika bunge letu la kitaifa Ruto atapata labda wale watu wapitishe ule mswada waweze kuanza kufanya kazi kabla ya mwaka wa 2027.
Mi nasema kwamba mswada huu hautapita na unless waulazimishe, lakini mswada huu hautapita kwa sababu watu wengi ambao wako katika bunge, hata mtu anayetaka kupitisha lazima ana wasiwasi, nikipitisha huyu mswada wangu walionichagua watanichukua namna gani? Na iwapo nitapitisha huyu mswada nitakuwa na radhi kuongea na wale ambao walionichagua? Kwa hivyo kila mtu lazima agonge mwamba kwake, angalia kwamba mswada huu ninapoupitisha hata mimi unaniadhiri kwa njia gani? Kwa sababu hata kama utaathiri mwananchi bado utaathiri hata yule mbunge, kwa sababu jambo la kwanza utamnyima kibali kwa wananchi waliomchagua, kwa sababu hata nasi tukiwa na mbunge wetu amepitisha ule mswada, tutaona kwamba ni ndio mmoja ambaye anachangia mwananchi kuteseka, mwananchi kuumia na mwananchi kutojivunia nchi yake mwenyewe ambaye amekuwa akiishi. So mswada ule kwa asilimia kubwa hautaweza pita, hautapita kwa asilimia kubwa, utaanguka katika asilimia kubwa unless upitishwe kwa nguvu. Lakini mswada ule, na mimi nasema kile kitu ambacho najua kwamba mswada ule hautapita.
Kwa hiyo uko na uhakika kabisa ule mswada hautapitishwa, kwa sababu mwaka wa 2024 tuliona kile ambacho kilifanyika, ulipitishwa cha lazima.
Hivyo ndivyo serikali inakusudia kufanya cha lazima, na wakati huu Wakenya wamewakodolea macho hivi, wamewakodolea macho hivi, na iwapo watapitisha cha lazima, basi wataanzisha vita na Wakenya, na ni vibaya sana wakati ambapo viongozi wa serikali wanaanzisha vita na Wakenya, kwa sababu napojua kwamba hapa walio na sauti kubwa hapa katika Kenya ni wananchi. Walioajiri wale viongozi ni wananchi, walioajiri rais ni wananchi. Kwa hivyo rais ni mfanyikazi wetu sisi wananchi. Na viongozi wote hata wale wabunge pale ni wafanyikazi wetu wananchi. Ina maana kwamba hata sisi tuna uwezo wa kuwafuta kazi. Lakini sasa tatizo kubwa kwamba wale viongozi wanapoingia pale wanaweka masuala ya tumbo yao mbele kushinda wananchi, na ndio nasema kwamba mswada huu hautapita, na iwapo wataulazimisha, basi pia nao watakuwa wanajiletea shida, na unaelewa kwamba shida iliyotokezea 2024 ambayo ilifanyika, na hii shida nyingine kama wataulazimisha itakuwa shida kubwa mara 10 zaidi ya ile ambayo walio nini iliyotokea wakati mwingine. Na kuna watu pale nimekuona kwamba labda wakikuwa wamekuwa wakinukuu wakisema kwamba wale waandamanaji waliokuwa wanaandamana wakati ule hawataandamana, ama waliokuwa ni waandamana ni watu wa Raila, na kwa sababu Raila hayuko hawataandamana tena. Kuna kitu ambacho nataka watu wa take notes from me. Gen Z ambao tunao saizi hawajui mambo ya ukabila. Gen Z hawaongei lugha ya kikabila, lakini wanaongea lugha moja. Gen Z walioko saizi hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkamba, hakuna Mluhya, ni watu wanaongea na lugha moja. Na mimi natahadharisha serikali isiruhusu umwagikaji wa damu katika nchi ya Kenya. Na anajua pia hata mataifa ya nje yanakodolea Kenya macho hivi. Na anapokodolea Kenya macho hivi usidhani kwamba itaenda vizuri, pia hata itakuwa inahatarisha pia hata rais wetu kutembea katika nchi zingine, kwa sababu tayari unapoona rais hata mwenyewe ameanza kukosa kibali katika nchi za nje. Kuna watu ambao hata unakuta wanasema kwamba hatutaki rais katika nchi yetu, jinsi anavyowatawala Wakenya hatumuhitaji katika nchi yetu. Na nafikiri mambo yanavyoendelea kwa Kenya hivi, rais asipofungua mambo mapema itakuwa shida kwa serikali yake na hata kwa yeye binafsi.
Kwa hiyo labda Bishop, uko na ushauri gani kwa serikali? Kwa sababu tangu rais aingie, finance bill zote ambazo zimekuwa zikiletwa ama mswada wote umekuwa ukiletwa ni mswada ambao unaonekana kukandamiza Wakenya kwa njia moja au nyingine.
Tatizo moja ambalo lilifanyika kwa rais wa Kenya, nasema kwamba rais aliingia pale na sauti ya Mungu, na alipoingia pale na sauti ya Mungu alifika mahali na akaona kwamba hamuhitaji huyu Mungu tena, na alipoona kwamba hamuhitaji huyu Mungu tena, basi akaanza kwenda kwa mawazo yake mwenyewe, akaanza kufanya ambavyo yeye mwenyewe anavyotaka. Angalia kwamba rais wetu hahitaji ushauri wa mtu yeyote. Rais wetu hahitaji advisor. Yeye ndio advisor, yeye ndio mshauri mkuu, yeye ndio kila kitu hapa, yeye ndio mpanga ratiba, na yeye ndio hata ndio economist, na yeye ndio kila kitu. So hiyo ni tatizo kubwa sana kwa rais wa Kenya, akiwa yeye ndio economist, akiwa yeye ndio mshauri wake wa kipekee, anajishauri mwenyewe na chochote anachofanya anafanya kwa sababu tu yeye ya kujifaidi yeye mwenyewe. Itakuwa ni jambo ambalo ni lasitikisha sana na ni jambo ambalo pia linatia serikali hii yetu katika njia panda, kwa sababu naona hata maendeleo yote saizi ambayo yanafaa kuwa yanaendelea, naona yote yamesimama. So wanayofanya, wanafanya yale ambayo yanayowapendeza. Wamesahau waliowaweka mahali pale ni watu gani, waliowaweka pale wawafanyie kazi. So wameanza kuona kwamba ni hao wenyewe ndio walijiweka mahali pale, na mimi nawaambia kwamba 2027 haipo mbali. Yule Mungu tu ambaye aliyemweka mahali pale, pia huyo Mungu huyo huyo, the same same God, ana uwezo pia wa kuondoa mahali pale.
Labda Bishop, tukikamilisha, labda kuna wale ambao wangependa kuzungumza na wewe wakupate wapi?
Nimekuwa nikipigiwa na watu wengi na kuna wengine hata wamekuwa wakilalamika. Naona hata wajumbe wanatuma jumbe nyingine nasema kwamba askofu, nimekuwa nikipiga simu yangu tangu juzi hauchukui. Na nimesema kwamba usitume message ya kulalamika, piga simu, nisipochukua piga tena, nisipochukua piga tena, nisipochukua piga tena. Utanipata tu, utanipata tu kwa sababu hakuna wakati nimekataa, na mimi sichagui simu, huyu ni ya kutoka nje, hii ni ya kutoka Marekani, kutoka wapi, wote nawahudumia sawa kama watoto wa Mungu. Na wewe uko na shida mahali pale, ungehitaji maombi, labda kuna vifungo vinakusumbua. Kuna watu wengi nimeona Mungu akimewatendea. Kuna watu hata wamenipigia simu, Mungu ametendea. Kuna watu ambao walikuwa hata hawapati watoto, lakini kwa maombi tunaona kwamba Mungu amewafungua. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.